FATUMA Karume maarufu kama Shangazi ni miongoni mwa wanasheria mahiri sana hapa Tanzania, lakini hakuwa akisimamia kesi ya Feisal, lakini leo katika marejeo ya kesi ya Feisal Salum dhidi ya Yanga ya mgogoro wa kimkataba alikuwepo katika makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania na ni miongoni mwa wanasheria walioingia kumtetea Feisal katika hii. Wengi walitaka kufahamu nini kimemsukuma kuingia kumsaidia Feisal Salum katika kesi hii hapa wakati awali hakuwepo.
Just kwamba tumewachia kamati itafakari upya maamuzi.
Ndio.
Basi tumeachia na tusubiri, tuwe na subra.
Ombi lako ni nini hasa?
Watafakari upya.
Kijana unatamani arudi katika pitch na aweze kuonesha kipaji chake?
Mimi haijanihusu mimi, ombi langu mimi ninamwakilisha tu. Kijana ana haki yeye kusema kwamba anataka kurudi au harudi. Tumeelewana eh? Lakini ni haki yake yeye, sio haki yangu mimi.
Madamu, mchakato ulivyokuwa ndani
It was very nice.
Very nice.
Very friendly, no problem.
Kwa hiyo
What do you mean kila kitu kiko sawa?
Yani katika
Tunasubiri maamuzi.
Tayari mama amesikia ukizungumza, anatamani kijana wake awe huru.
areje
Nani?
Mama Feisal.
mama yake Fei.
Muulizeni mama. Mimi kazi yangu ni kumwakilisha Feisal tu basi.
Umeongeza kwenye jopo hili mama, manake kuna mambo ambayo inabidi uongezwe.
Please.
Kuongezeka kwako kumeongeza hali ya Feisal kupata anachokihitaji.
Kwa nini? What do you mean by that question?
Manake tarehe 7, tarehe 6, tarehe 7 tulikuwa tuko hapa hapa.
Sijakuelewa.
Na sehemu ya wakili wa Feisal walisema hawajaridhishwa na maamuzi haya. Maana wakaomba swala lipate review. Lakini pia wakawa na mpango wa kwenda hadi CAS.
Feisal namjua. Kwa hivyo yeye kuja kuniuliza mimi kumsaidia sio kitu kibaya. Haya.